So unapoongea Kiingereza ni muhimu kujua matamshi yako asili yake ni wapi. Tuna sehemu nyingi, lakini sehemu kubwa ni mbili, Uingereza au Marekani. Je, matamshi yako ni ya Uingereza au ya Marekani? It's very important to know that kwa sababu kuna sehemu wanahitaji matamshi ya Uingereza. Kwa mfano Tanzania, lugha rasmi ni Kiingereza na wana prefer zaidi Kiingereza cha Uingereza na sio Marekani. So ukiwa ofisini ni muhimu kuchunga, je, matamshi yako ni ya Uingereza au ya Marekani, right? Kwa mfano neno kama vile gonna. Gonna sio rasmi, rasmi ni going to, lakini hata hiyo gonna ina matamshi ya Kiingereza na ya Marekani pia. Kwa mfano ukisema gonna, hiyo o hapo ikisikika, hayo ni matamshi ya Marekani. I'm gonna tell you everything about him later, right? Lakini kwenye matamshi ya Uingereza hiyo o inakuwa ni schwa sound, so inakuwa gonna, right? Gonna na sio gonna, right? So itakuwa I'm gonna tell you everything about him later, right? I'm gonna tell you everything about him later. I'm gonna tell you everything about him later. So hapa kuna schwa sound, kule kuna sound o. So ni muhimu kuzingatia haya matamshi ili uweze kuwa unazungumza matamshi sahihi ukiwa sehemu sahihi. Tunga sentensi down below in the comment section kwa kutumia gonna na gonna, alafu mimi nitapitia kusahihisha grammar. Naitwa Mtumba